Ndio tunafika, twendeni.
Hivi dalali unamuelewa mwanangu? Ametuzungusha kote huko, tumepita chocho nyingi zote, anatuambia kuna vyumba gani huko. Tuko mbali na kazi mwanangu, ah. Tuishie hapa hapa.
Twendeni, ndo tumefika. Mbona kwa mvivu, ndo hapo tu. Twendeni.
Twende.
Mnakuwa watu wavivu, ndo tumefika. Huu mtaa mimi nawaambia nyumba ni nzuri.
Sawa.
Njoni, njoni, tumeshafika, ndo hapa. Njoo, shamba yako iko wapi? Mbona shamba yako ni mbivu mbivu sana, yuko wapi?
Ah, kuja.
Njoo, ndo hapa, ndo hapa.
Sasa bei ya chumba shilingi ngapi? Maana umetuzungusha sana toka huko toka huko, umetuzungusha sana dalali. Tuambie bei shilingi ngapi?
Okay.
Chumba ni 150,000, lakini mwenye nyumba hakai hapa.
Chumba?
150,000 kwa mwezi, mwenye nyumba hakai hapa.
Yaani nimelipa 150,000 kwa sababu gani? Yaani kilichopo nini?
Mwenye nyumba hakai hapa.
Yaani kwa sababu tu mwenye nyumba hakai hapa nimelipa 150,000.
Kuna bomba pale na bomba wanalipia maji kwa mwezi 10,000. Mwenye nyumba hakai hapa.
Kwa hiyo inakuwa 160,000 hiyo.
Ehe. Choo ni free. Umeme ni 20,000 kwa mwezi. Mwenye nyumba hakai hapa.
Yaani umeme 20,000,
Mwenye nyumba hakai hapa, kumbuka.
10,000 ya maji,
Mwenye nyumba hakai hapa kwa mwezi.
chumba 150,000
Mwenye nyumba hakai.
Ah, dalali umeanzia mbali mwanangu. We, umeanzia mbali.
Mwenye nyumba Mwenye nyumba hakai hapa, zingatia.
Laki na hamsini. Basi na mimi nitajenga yangu sio kama nyumba hapo. Eh. 150,000.
Mwenye nyumba hakai hapa bro.
Okay. Ha. Oe, tuondoke wapangaji, si hatukai hapa.
Nilimuona utaingia mwanangu.
Dalali, sisi hatukai hapa. Eh, baki na mpangaji, baki na mwenye nyumba yako.
Mwenye nyumba hakai hapa bro.
Ah.